Namna gani utampata mtoto wa kike au wa kiume au watoto wawili pacha kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehemu ya lengo la mada ni sehemu ambapo katika hizi adabu tatu za mwisho, ambayo adabu ya kwanza baada ya kuwa mume na mkewe wamekwisha kula chakula cha usiku vizuri kabisa, ikafikia mahala kila mmoja akashiba vizuri kabisa, kinachotakiwa kwa mwanamume amru zauja liyanama ala shiqihi al-ayman, amwamrishe mke alalie ubavu wake wa kulia, ikiwa kama anataka kwa tendo lile kama litasababisha kupatikana ujauzito, basi mtoto awe katika tumbo la mama huyo awe ni mtoto wa kiume. Lakini analalia ubavu wa kulia kwa muda gani? Analalia ubavu huu kwa muda usiopungua 15 dakika, dakika 15. Ukifanya habari hizi, kisha baada ya kushiba kabisa ukamwamrisha mkeo alalie ubavu wake wa kulia kwa muda usiopungua dakika 15, basi kama tendo hili litasababisha kupatikana ujauzito, basi mtoto atakayekuwa ndani ya tumbo la mama atakuwa ni mtoto wa kiume. Kwa nini tunasema mtoto atakuwa ni mtoto wa kiume? Kwa sababu kuna vitu vinavyoitwa jurthumatun manawiyatul unthawiya wa jurthumatul manawiyati dhukrawiya. Yani kuna vitu vinavyoitwa, nyinyi kwa lugha zenu mnaita X chromosomes and Y chromosomes. Katika lugha zenu mnaita, mimi sizijui hizo. Sasa katika hali namna hiyo, jurthumatul manawiyatu dhukrawiya wa jurthumatul manawiyatu unthawiya. Kama mwanamama atalalia ubavu wa kulia, maana yake jurthumatul manawiyatu dhukrawiya zitakuwa mbele na fasta zaidi, ili kwenda kukutana na kwenda katika sehemu ya jihazi almar'a, sehemu maalum ambayo Mwenyezi Mungu ameiandaa ili hapo mimba iende kutunga. Kwa hiyo kwa kuwa itaingia ile jurthuma ambayo ni asili ya kiume, basi ikifika pale ikakutana na kitu kinachoitwa buwaidhatun nadhija, yani lile yai lililoiva, basi itasababisha kupatikana ujauzito ambao utakaokuwa ni wa mtoto wa kiume ndani ya tumbo la mama, kwa sababu akilalia ubavu wa kulia zile za kiume zinakuwa fasta zaidi kuliko zile za kike. Dakika 15. Lakini kama unataka mtoto wa kike, basi inatakiwa wewe mume, baada ya habari husika, umwamrishe mkeo alalie ubavu wa kushoto. Dakika wa muda gani? Atalalia ubavu wa kushoto kwa muda dakika 30. Kwa nini analalia hivyo? Kwa sababu zile jurthumatul manawiyatul unthawiya, yani zile chromosomes ambazo ni asili ya kike, zitakuwa fasta zaidi kwenda kukutana na jihazu, katika jihazi almar'a, kwenda kukutana na yai ambalo liloiva lilokuwa maalum kabisa kwa ajili ya kwenda ili kupata na kutunga ujauzito. Katika hali namna hii, kama tendo hili litasababisha kupatikana ujauzito ndani ya tumbo la mama, maana yake mtoto atakayezaliwa atakuwa ni mtoto wa kike ndani ya tumbo la mama. Lakini nitamalizia kwa pacha wa kike na wa kiume. Ndugu zangu Waislamu, ama yeyote yule ambaye anataka watoto pacha wawili wa kike na wa kiume, ama kama unamtaka mtoto wa kike na wa kiume, pacha hawa wa kike na wa kiume, tuna khiari ya kuchagua. Sasa kama unataka pacha wa kike na wa kiume, baada ya habari zote kumalizika, kinachotakiwa wewe kama mwanamume umwamrishe mkeo alalie tumbo lake katika muda usiopungua 60 dakika, dakika 60. Yani akishalalia tumbo lake katika muda ule dakika 60. Kwa sababu gani analalia? Kwa sababu jurthuma zile ambayo ni manawia, dhukrawia na unthawia, zote zitakuwa sambamba katika kwenda zitakuwa fasta sambamba katika kwenda kukutana katika jihazi ile, ili kwenda kukutana na yai ambalo lilikuwa tayari. Katika hali ya namna hii, basi mwanamama huyu kama tendo hili litasababisha kupatikana ujauzito, ujauzito huu ambao utakuwa ndani ya tumbo la mama huyo utakuwa ni ujauzito wa mtoto wa watoto wawili pacha ambao ni wa kike na wa kiume. Kwa hiyo na wewe kama Muislamu nakueleza ya kwamba somo hili nenda kalifanyie majaribio, alafu utaniambia habari hizi katika uhakika na ukweli wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika hali ya namna hii, baada ya kuwa tayari mkeo ima amelalia ubavu wa kulia au kalalia ubavu wa kushoto au kalalia tumbo lake, basi ni vema mume amshike mkewe, alafu aseme maneno haya fil qalbi, moyoni, maana wakati ule utakuwa tena hauko sawa, eh? Unanielewa vizuri eh? Aseme maneno haya moyoni tu, sio lazima atamke, aseme moyoni mwake, aseme maneno haya: alhamdulillahi alladhi khalaqa min alma'i bashara faja'alahu nasaban wa sahara wa kana rabbuka qadira. Maneno haya anamsemea mkewe wakati amelalia ima ubavu wa kulia, ima ubavu wa kushoto, ima amelalia tumbo lake. Maneno haya kama ukiyafanya hivyo, basi wewe utampata mtoto wa jinsia uitakayo.
Adabu ya kwanza ya baada ya tendo. Adabu ya pili ya baada ya tendo, inatakiwa huyu mwanamume huyu baada ya kuwa tayari amekishamwamrisha mkewe, adabu ya pili ya ndani ya tendo ya baada kabisa ya tendo, inatakiwa achukue udhu mke na mume, baada tayari mshamaliza dakika zile 60 ishapita au dakika 30 au 15 tayari, sasa chukueni udhu. Na ikitokea kama mnataka kurejea tena, basi zitayarishwe zile sehemu maalum za starehe, zitayarishwe zile. Ni miongoni mwa mambo ambayo mazuri sana.